Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi kufikia sasa. Nafasi ya 16 inashikiliwa na Ken Gold, na Ken Gold ana pointi 4, na nafasi ya 15 inashikiliwa na Pamba Jiji ambaye yeye ana pointi 5. Nafasi ya 14 inashikiliwa na Kagera Sugar ambaye yeye ana pointi 5. Nafasi ya 13 inashikiliwa na Namungo ambaye yeye ana pointi 6, na nafasi ya 12 inashikiliwa na Tanzania Prison ambaye yeye ana pointi 7, na nafasi ya 11 inashikiliwa na KMC ambaye yeye ana pointi 8. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Coastal Union ambaye yeye ana pointi 8. Nafasi ya 9 inashikiliwa na Dodoma Jiji ambaye yeye ana pointi 9. Nafasi ya 8 inashikiliwa na JKT Tanzania ambaye yeye ana pointi 10. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Tabora United ambaye yeye ana pointi 11. Nafasi ya 6 inashikiliwa na Mashujaa FC ambaye yeye ana pointi 12. Nafasi ya 5 inashikiliwa na Azam FC ambaye yeye ana pointi 15. Nafasi ya 4 inashikiliwa na Singida Big Stars ambaye yeye ana pointi 16. Nafasi ya 3 inashikiliwa na Simba Sport Club ambaye yeye ana pointi 16, na nafasi ya pili inashikiliwa na Young Africans ambaye yeye ana pointi 18, na nafasi ya kwanza inashikiliwa na Singida Black Stars ambaye yeye ana pointi 19. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kwa namna gani baadhi ya timu tumeziona hapa zinazidi kupanda juu kutoka zilikotoka chini, na zinaonyesha kwamba ni kwa namna gani zinahitaji nafasi ya kwanza, hususani katika klabu ya Young Africans tuliona awali kutoka kwenye nafasi ya 6 hadi hivi sasa nafasi ya pili, na huenda nafasi ya kwanza ikawa wakaifikia kulingana na takwimu zao za mechi ambazo wanazicheza na ushindi ambao wanaopata, inaonyesha namna gani timu ambazo zinaweza zikafika nafasi ambayo ni kila timu inahitaji kufika, ni nafasi ya kwanza katika msimamo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kwa namna gani zinazidi kuonyesha ubora. Tukija hapa takwimu za Yanga katika mechi ambazo wamecheza michezo mingapi? Mitano. Sasa katika michezo yote mitano wameshinda, hakuna mechi hata moja iliyotoa suluhu. Tukija katika Singida Black Stars kacheza michezo mitano, na katika michezo mitano michezo minne kashinda, mchezo mmoja kasuluhu. Inaonekana kuna tofauti hapo. Kwa hiyo kumbuka kwamba Young Africans ana kipolo pia. Kwa hiyo kipolo chake kama atakicheza basi huenda akashika au akakaa nafasi ya kwanza endapo akishinda huo mchezo wake. Na nafasi ya tatu ambapo ni Simba wenyewe wameshinda michezo mitatu tu, mchezo watatu wamesuluhu na mwingine wanne wamefungwa, ambao ni waliocheza na Young Africans ambaye ni mtani wake. Kwa hiyo inaonekana ni namna gani baadhi ya timu ambazo zinaonyesha ubora, na nadhani Singida Black Stars na yeye kaja kuonyesha tofauti.